Kucha watu wangu, kumekucha mpaka watu wameng'oa meno. Sasa guys, kuna vita kubwa sana hapa kwa mtandao. Vita yenye iko saizi ni ya Ruth K na Mulamwah, ex wa Mulamwah. Guys, I hope wengi tu mnajua tu story ya hao watu, cause hawa ni macelebrity wa Kenya, macelebrity wenye wako na followers wengi sana. Mulamwah I think ni mtu mwenye ukienda kama Facebook ako na 1 point something million followers, okay? Hawa ni watu wenye including all maybe ako na like tuseme 5 million followers, yani including all social medias. And Ruth K pia ile time yenye alioana na Mulamwah ama wali get into come we stay na Mulamwah, alipata followers wengi sana pia yeye, so watu wanampenda. Kuna watu wenye wanampenda wanasemanga wakisema we are team Ruth K. Na pia guys, mnakumbuka ule ex mwingine wa Mulamwah, that is Carol Sonnie. So hawa kulikuwa na team Carol Sonnie, team Mulamwah na team Ruth K, okay? So saizi Carol Sonnie na Ruth K saizi ni ma exes wa Mulamwah, lakini Carol Sonnie ndio alikuwa ex wa kwanza. Alafu vyenye waliachana na Mulamwah, hata si ati waliachana kama Ruth ako in the picture. Sasa tena kukakuwa na shida. Saizi Mulamwah ndio ameweza kufunguka na kusema ni nini ilimfanya Ruth K atoke kwa nyumba. And hii imekuja after Ruth K kupost picha yake na Karams, mtoto wao anaitwa Karams. So venye alienda akapost hiyo picha, Mulamwah naye akakuja aka screenshot, akaenda akaipost kwake. Hiyo kitu imemuuma sana Ruth K. Na venye imemuuma akaanza kumuattack pia kwa mtandao. So venye amemuattack naye Mulamwah ameamua mbaya ni mbaya, akakuja akasema everything kuhusu Ruth K, venye ni mjinga, venye anafaa to be welcomed by the single mothers, cause saizi ashakuwa mmoja wa single mothers. Anaambiwa hivyo, ulitoka kwa nyumba, hata hakuna mtu alikuwa amekukosea, we ulianza hata kununua vitu kidogo kidogo na ukatengeneza group ya WhatsApp, ukaweka sijui watu 85, ukafikiria ati ni masponsa watakusponsor life yako. Sasa masponsa wote wametoka kwa group, umebaki peke yako. And pia akasema Mulamwah kitu yenye imefanya nistuke ama I'm like yo, kwani kunaendanga aje? Ni vyenye Ruth K amesema kuwa ati Mulamwah anakuanga na ukendi anakuanga na ukimwi, alafu pia akasema ati pia huu mtoto wa ule mdogo pia ati anakuanga mgonjwa. That is Mulamwah amesema, ni Mulamwah ameandika hizo story, but amesema kuwa Ruth K ndio alienda kwa group kusema. Okay, so we mambo ni mengi wakati ni mchache guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. So Mulamwah, hey, hapo ndio sasa tumefika, habari iko hapo. Mulamwah akaambia Ruth K, meno mi hata nilikusaidia mpaka nikakuwekesha meno. Akasema kuwa anataka meno yake. Guys, Ruth K na yeye hana mambo ya nyuma. Kama ni mimi Ruth K wa Rai, acheni niwaambie, Ruth K ameenda akachukua pliers, akang'oa ile meno na akampelekea Mulamwah. Akaenda akairusha kwa nini? Kwa apartment yenye Mulamwah anakaa. Akairushia huko kwa fence. Mambo ni mengi wakati ni mchache watu wangu. Eh? Let me tell you, mambo ni mengi wakati ni mchache. And guys, ukiangalia kwa mtandao watu wako like, yo, Ruth K, wewe ulienda kwa boma yenyewe kufanya nini? Carol Sonnie alishindwa kukaa na Mulamwah ama Mulamwah alishindwa kukaa na Ruth K, wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria wewe ndio utaweza kukaa na yeye. So saa hizi wanamwambia kura kiburi yako. But guys, people go through a lot, because let me tell you, maybe ile mapenzi yenye Ruth K alikuwa ameonyeshwa hiyo time na Mulamwah, yani maybe ilikuwa mapenzi mingi sana, but nimekuja kunotice Mulamwah si mtu mzuri hata kidogo. Mulamwah akichukua mwanamke atakutreat vizuri, lakini ukishapata mtoto ni kama anakuona kama ni takataka. Guys, I hope you remember venye hao watu wamekuwa wakifanya content mzuri, Waki like Ruth K akimpikia Mulamwah. Guys, I hope mmeona hizo video. And let me tell you guys, Ruth K alionekana sana kumpenda Mulamwah. But guys, you never know, maybe alimpenda juu ya pesa. Unajua kuna watu wengine huwezi wapendi mtu juu ya penye yako, unampenda juu ya pesa ama unampenda juu ya jina. So maybe Ruth K alipenda Mulamwah juu ya jina na amepata jina, lakini sasa ametoka na mtoto. And the sad thing ya ni hapo nasikia Mulamwah akisema hiyo ni kitu yenye alikuwa anafaa anyamaze, hata kama Ruth K alisema anafaa anyamaze, but cause guys, huyu mtoto ana grow. Na akigrow, unajua social media never forget. And let me tell you guys something that you don't know. The moment mtu ana trend, saizi unaona Mulamwah saizi si ana trend. The moment mtu ana trend, zile video zake za kitambo pia huwa zina trend, zinaanzanga kutrend tena, ha? Huwa zinaenda zinaamka, 'cause most of the time tuseme kama YouTube unapatanga watu saizi juu watu wana search sana, like wana search about Ruth K, wana search about Mulamwah. Zile video za kitambo zenye like ile time yenye Mulamwah waliachana na Carlson, ukiangalia hizo video saizi zina trend, huwa zina zile video zenye zina nini zina trend, zinazichukua juu. So anything that tuliongea ya Mulamwah back in 2020, saa hizi venye ana trend ni rahisi sana upatane na zile videos, okay? So guys, internet never forget. Hivi venye wameongea juu ya mtoto wao, wajue kuwa maybe watakuja kufanya mtoto asikuwe na raha, mtoto asikuwe yani comfortable. Yeah, but guys, hatuna mambo mengi ya kusema. Wao ndio wanajuana na maybe wao ndio wanajua kama watakuja kurudiana ama hawatarudiana. And pia wao ndio wanajua walifanyana nini. Hata wakikuja kutuambia, unajua guys, hatuwezi amini 100%. Hatuwezi amini. So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Mimi naenda, nataka ni edit hiyo video, nilale. I'm so tired, feeling sleepy. Yeah, and see you tomorrow. Much love.